Na mtazamaji, naona raha bado uko nami, karibu tena. Ni wakati wa kuvunjwa mbavu sasa. Katika makala ya Mirindimo, naibu rais William Ruto anasema kwamba Raila yuwaweza kupata kazi ya waziri mkuu wapi? Huko Uingereza. Vilevile zipo hoja kuhusu raia wa Wakenya na wale wa Sudan Kusini. Si hayo tu, Oburu Odinga ambaye ni kakake Raila Odinga yuasema kwamba Raila atagombea urais mwaka 2022. Huyu hapa Paul Nabiswa na makala hayo ya Mirindimo.
Kulikuwa na maombi ya kitaifa Nairobi. Mgeni rasmi alikuwa raia wa Uingereza ambaye alidhania kuwa Kenya inahitaji waziri mkuu. Naibu Rais William Ruto akawa kwanza kumkumbusha anaweza kupata msaada wa Kenya, hususan kutoka kwa kiongozi wa ODM Raila Odinga.
Your request for a prime minister. We have a retired one in Kenya, and we can, and since the constitution has abolished the position of prime minister in Kenya, so he may not have it anytime soon. So we will send you his CV. Maybe you can consider.
Vivyo hivyo, Salva Kiir wa Sudan Kusini anataka jamii yake ilindwe nchini Kenya.
Consider Kenya as my second home. What I want to tell you, Mr. President, is that you are on the right path.
Na wenyeji wa Pokot Magharibi asili yao inatakiwa kuchunguzwa kwa mujibu wa Rais Uhuru Kenyatta.
You may be justified in your request for dual citizenship.
Lakini huyo Raila waliokuwa wakimsema kakake anasema tumtarajie katika debe mwaka 2022.
Mimi kwa maoni yangu naona Raila bado anatosha tu. Ye ako na nguvu nyingi. Unajua Raila bado anasema Raila ni mzee. Ni mzee namna gani na Uhuru bado hajazeeka? Ha? Kwa hivyo mambo bado, na msikufe moyo.
Hata hivyo, kabla ya hapo Rais Uhuru Kenyatta alikuwa na shughuli nyingi Embakasi, ila alikuwa kakabwa na njaa.
Mimi sina mengine mengi jameni, unless mtaninunulia lunch sijui. Safari hiyo ingine nitakuja tukule na nyinyi. Niliona jana kuna pahali hapa. Nitakuja kuwa join safari hiyo ingine. Si ni hivyo? Mungu awabariki na awalinde jameni. Asanteni sana. Thank you.
Basi tumalizie Machakos ambako gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua alifanya safari ya kushtukiza hospitalini na kupata mpangilio ovyo.
Sitaki uchafu, sitaki disorder, sitaki watu kutritiwa kama, people should be given respect. The place should look organized.
Paul Nabiswa, Mirindimo.
We move on well. So I give you 2 weeks.
Nama ni Mirindimo hiyo kila